Baba, mchezo wa leo wa marudiano unavyoona kweli tutatoka?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua tunazoomba sisi wanachama, wapenzi na wafurukuto wa Simba, tunaomba mechi hii tupate mafanikio makubwa, isipungue magoli 4.
Yaani mfunge akisha magoli 4 asipungue.
Lakini ikiwezekana kuzidi yazidi.
Unavyoiamini timu yako ya Simba, unaona kama leo itakuwa labda itachukua magoli mangapi?
Ndio nasema kwamba ninavyoiamini, ndio maana nikasema ishinde hata magoli 4 kwa sababu ninaiamini Simba ya leo sio Simba ya mwaka juzi ama ya mwaka jana. Simba ya leo imekamilika, ila mistake ndogo ndogo tu, na hizo mistake ndogo ndogo makocha na viongozi wameziona, lazima hizo zimetengenezwa vizuri na zimenyooka, zipo kwenye mpangilio. Kwa hiyo kilichobaki sasa kumchinja nani Mwarabu uwanjani.
Kwa hiyo matatizo ambayo yalikuwa madogo madogo mpaka tukaenda tukafungwa huko, na uhakika kwamba makocha atakuwa ameyarekebisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa leo yatakuwa yako sawa.
Kwa hiyo ushindi lazima.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba ambao wana hamu na wenyewe wanakutizama na wanakusikiliza, wanataka kujua unawapa hamasa gani?
Mimi hamasa yangu wasikate tamaa, na wenye uwezo wa kwenda uwanjani waende kwa wingi. Unaona? Na sisi tunabaki nyumbani tujae kwenye mabanda umiza na tukiwa ikiwezekana tuvae jezi za Simba. Japokuwa hapo napo ni hoji nimevaa tofauti na ubaya ubwela, lakini nalo kimaliza hapo kuhojiana na wewe ndio kuchukua na vaa.
Kwa hapo umevaa hiyo lakini ubao bora unayo.
Nayo kuthibitisha kwamba leo tupo vitani leo. Kwa hiyo kila mpenzi mwanachama na mfurukuto wa Simba leo lazima aonyeshe mapenzi yake kwa Simba, sababu tumeipenda wenyewe. Simba ulazimishwe. Kama unapenda Simba hujalazimishwa. Umeipenda kwa vyovyote itakavyokuwa, wewe Simba, Simba damu. Hata ndugu yangu Komba yule pale ukimwambia vue lile shati kwa siku ya leo hakuelewi, kwa sababu amependa moyo wake wote upo Simba damu.
Mtapigana.
Mtapigana. Na sisi hatuwezi kupigana. Tunapigana na Yanga kwa sababu anatuombea mabaya, lakini sisi wenyewe nguvu moja.
Yanga kwa nini akuombee mabaya kazi mkifungwa, yani Simba ikifungwa ni nani Tanzania nzima na taifa kwa ujumla.
Hilo kwa wana Yanga hawana. Wana Yanga hilo hawana. Tunasema wazi, wao wamekataa uzalendo tokea mwaka wa kina Bolizozo. Unaona? Mpaka leo uzalendo wao bado. Ukisikiliza kwenye redio, ukisikiliza kwenye mitandao, wao wanaiomba Simba ifungwe. Sasa hao watu wa kufuatana nao safari moja. Unakuuliza wewe, hao watu wa kufuatana safari moja?
Hapana.
Basi sisi Yanga maadui zetu kwenye ushabiki mpira wa Tanzania, Yanga sisi maadui zetu. Wakitaka kushtaki washtaki, lakini wao maadui zetu kwenye mpira wa Tanzania.
Ni mchezaji gani wa Simba ambao unamwamini sana pale?
Mimi kwa ujumla wachezaji wote nawaamini, na ninachoamini ushirikiano wao ndio mchezaji ninayemjua mimi. Wakiwa na ushirikiano wao ule, ndio maana Simba inakuwa nzuri. Wakikosa ushirikiano Simba inakuwa mbovu, lakini kwa kuwa na umoja, basi Simba wote wachezaji wa Simba wazuri.
Wote wako vizuri.
Wako vizuri kwa sababu wanatengeneza kitu kimoja.
Unaenda uwanjani au utaangalia kibanda umiza kama ulivyosema?
Mimi uwanjani siendi, naenda nitakuwa kwenye banda umiza. Na kwa nini siendi? Umri sio kwamba unanizuia, lakini siwezi tu kwenda.
Zile kurupushani uziwezi.
Ya kusubiria mlangoni kufanya hivi.
Hapo kwenye kibanda umiza pia patakuwa pao na utulivu wa kutosha vile vile katika mashabiki hao wa Simba.
Hata pakiwa na fujo, mimi naenda kuangalia.
Hata pakiwa na fujo mimi naenda kuangalia, lakini fujo za kibanda umiza na uwanja wa mpira mkubwa ule unazidi jua kali, wakati mwingine unaona pengine mvua. Sasa umri ukienda, jua linakuzuru, mvua inakuzuru, bora ukae kwenye kibanda umiza, mvua hamna, jua hamna.
Sawa baba, unaambiaje mashabiki wenzako kwenye kwenda kwenye mechi ya leo?
Mimi ninachosema kwamba mashabiki, wapenzi na wanachama waende kwa wingi, waliokata tiketi waende kwa wingi, tukapambanie Simba yetu.
Wasiokata wakachungulie.
Wasiokata wakachungulie, na ikiwezekana hata kutia ubani, wakatia ubani mwingi na wakuwazuru Waarabu na wabaya wetu wengine ambao wanaisaidia Mwarabu.
Kwa hiyo kabla ya saa 10 wakachome ubani.
Wakachome ubani, wawaunguze Waarabu, wawaunguze na wabaya wetu. Kuna wabaya wetu hapa Tanzania
Wanaombea mabaya.
wanatuombea mabaya, na sisi lazima tuwatilie sumu mbaya wateketee.
Sawa baba.
Haya sasa. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Jamani, tunaendelea, ndo mashabiki wa Simba, tunaendelea na kipindi chetu. Ehe, bado sijamaliza, bado niko hapa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia. Mtoto mambo. Mara ujambo. Unaitwa nani? Ibrahim. Wewe unaipenda Simba eh? Leo una uhakika Simba watafunga? Magoli mangapi? Matatu. Katika wachezaji wa Simba wewe unampenda mchezaji gani au unawapenda wachezaji gani? Nani? Ahoua ndo unampenda. Na mwingine? Mpanzu. Una uhakika Ahoua atafunga au Mpanzu atafunga? Eh? Na akifunga utajisikiaje? Kwa hiyo unaiombea dua Simba. Unaenda uwanjani? Unaenda? Saa ngapi? Saa 6. Unaenda kushangilia kule kule. Unamwambiaje Ahoua ashinde leo? Haya, asante.